Eneo la tukio ambao ni Gongo la Mboto, sehemu inaitwa Majohe. Jamani, nataka hapa nimpigie simu ili apate kutuelekeza anapatikana nyumba namba ngapi. Jamani, simu iite tu jamani. Du. Sio atapokea. Hello.
Halo.
Mami, mambo?
Poa.
Unaongea na Lizi, mtangazaji wa Didas TV. Ni ulinipigia ukanieleza na ukanielekeza nije Majohe. Nimeshafika Majohe hapa. Ehe, nataka unielekeze unapatikana nyumba namba ngapi?
Au umefika Majohe? Basi ngoja nikufuate. Upo sehemu gani wewe?
Hapa nipo Majohe hapa kwa Mpemba.
Basi nakufuata.
Ah, sawa. Jamani, dada ananifata, nimeshafika hapa ndo anataka anifate akatueleze huo mkasa. Jamani, usitoke kwenye chaneli za Didas TV. Okay, mtazamaji wa Didas TV, nimeshafika eneo la tukio na dadangu ndo huyu hapa ambaye ameniita hapa kwa ajili ya kutusimulia historia ya maisha yake. Ah, dada, mambo vipi?
Mambo poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Ah, kwa ajili ya mtazamaji wa Didas TV unaitwa nani?
Mimi naitwa Ashura Rajabu Selemani.
Ashura Rajabu Selemani. Ashura ni mzaliwa wa mkoa gani?
Mzaliwa wa Arusha.
Arusha.
Ndio.
Mashara, watu wa Arusha wanakuwa ni wazuri sana.
Tumebarikiwa.
Ashura, familia yako yote ndio ipo kwa mkoa wa Arusha, wote mpo huko da?
Mi nimezaliwa Arusha ila bahati mbaya mi wazazi sina, nilikuwa naishi na shangazi yangu.
Wazazi wako huna, ila umezaliwa mkoa Arusha. Wazazi wako wamefariki mwaka gani?
Mwaka juzi.
Mwaka juzi. Da, pole sana. Ashura, da umekuja mwaka gani?
Sikumbuki ila dana kama miaka 4 hivi.
Da, una miaka 4.
Ndio.
Na umekuja baada ya wazazi wako kufariki au umekuja kabla ya wazazi wako kufariki?
Nilikuja kabla wazazi wangu kufariki.
Na walikuruhusu?
Ndio.
Da, ulikuja kwa ajili ya masomo au mishemishe za kutafuta hela?
Nilikuja kwenye masuala ya kutafuta hela, utafutaji.
Ina maana da ulikuwa na mtu au ilikuwa kwaje? Hebu tupe mkasa kamili kwamba da nilikuja kufanya kazi au kwa shangazi au kwa ndugu yangu. Tupe huo mkasa.
Mi da nilikuja kwa connection. Maana kuna shoga yangu alikuwa yupo huku Dar es Salaam, akanambia nije Dar es Salaam kuna kazi. Nimekuja huku lakini nilichokikuta ni tofauti. Sio kazi ile ambayo ilikuwa naizania, kwa sababu ilikuwa yeye akiniacha nyumbani yeye anaondoka, anarudi, sijui ni kazi gani anayefanya. Mwisho wa siku anakuja kuniambia kwamba tutoke usiku. Umeona? Sasa mimi nilivyokuwa mimi sijui kwa sababu yule si shoga yangu, nikamwamini tukatoka, lakini mazingira ambayo nilienda kuyakuta ni sio kabisa.
Ashura anasema ulikuwa unakaa na shangazi yako, na maana familia yenu, yani kama familia iliyotokea ni hao wenzetu na sisi ganga ganga, au familia yenu ilikuwa na uwezo kidogo na wazazi walikuruhusu kuja da?
Si unajua si wa watu ambao tunataka kutafuta uwaga ni wabishi, hata kama mzazi akikukatalia lazima utafosi.
Ah, kwa maana ulienda kukaa kwa shangazi kwa sababu mama yako labda alikuwa nataka hapo unifafanulie kidogo kwa ajili ya mtazamaji wa Didas TV kwamba ulikuwa unakaa kwa shangazi yako, si ndio? Mama yako amekufa miaka 3 iliyopita na da umekuja miaka 4 iliyopita, maana ni mwaka mmoja umepishana. Na maana pale ulikuwa unakaa kwa shangazi, wazazi wako walikuruhusu kukaa kwa shangazi au namna gani vipi? Yani nataka hapo niweke sawa.
Yaani mimi nilivyotoka nyumbani mimi nilikuwa nipo na shangazi kwa sababu unaweza ukamsaidia, unajua shangazi tena umri umeenda, unaweza ukamsaidia vikazi vile vitatu. Kwa hiyo nilivyoona pale mazingira sio, ikabidi nitoke sasa nije huku kwa shoga yangu aliponiita.
Ina maana mama vipi ulivyokuwa unaondoka alikuruhusu kwamba mwanangu nenda, ulimshirikisha, ulitoroka?
Nilimshirikisha lakini hakukubaliana na mimi, ikabidi ni force.
Wazazi wote walikuwa wanafanya mishe gani? Yani walikuwa wanafanya kazi gani?
Ni wafanya biashara
Wanampunga upo?
kiasi chake kidogo.
Sasa Shule kama mpunga upo nyumbani kiasi chake, iwaje wewe ukaondoka ukaja Dar kutafuta maisha? Sawa, ni maamuzi ya mtu. Yesu, unajua ukikua tena unaamua. Sasa ulivyofika Dar ukakuta mazingira ya shoga yako. Na shoga yako alikuwa anafanya kazi gani?
Anajiuza.
Shoga yako alikuwa anajiuza.
Ndio.
Na kipindi huko Arusha alikuwa anakuambia kwamba yeye huko Dar anafanya kazi gani?
Mi hakuniambia, yeye alisema Dar kuna kazi nyingi za kufanya na hela ipo. Kwa hiyo mimi sikutaka kumjaji sana kwa sababu yule ni rafiki yangu, nikasema acha niende. Kwa hiyo ndo nilivyokuja nikakutana na kitu kama hicho.
Na ulivyokuja sasa ukakutana na mazingira yale, hukutaka kurudi nyumbani au wewe mwenyewe ulivutiwa na ile kazi ambayo anaifanya shoga yako?
Kwa kweli mimi hiyo kazi sikuirizika. Nilichukua maamuzi ya kurudi Arusha, kwenda kwa shangazi yangu pale. Mazingira pale akawa magumu, shangazi yangu akawa ananikataa. Ikabidi tena nifanye mpango wa kurudi Dar es Salaam.
Kwa hiyo ulivyokuja ukakuta huku Dar maisha ni tofauti na alivyokuwa anakuelezea kule Arusha, ukaamua kurudi kwa shangazi. Ulivyorudi kwa shangazi ukakuta wazazi wameshafariki.
Yeah.
Ukakuta wazazi wote wameshafariki.
Ndio.
Na wakati ambao wazazi wanafariki hukupata hiyo taarifa au ndio ile ulivyofika Dar ukavunja line?
Taarifa nilizipata, lakini haikuwa na uwezekano wa kwenda kwa wakati ule.
Kwa nini?
Sababu zipo nyingi, kwa sababu msiba hauna taarifa, ni unajitokeza tu ghafla. Kwa hiyo kwenda msibani natakiwa mtu ujipange. Ndio.
Lakini ni wazazi wako wa shule, kwa nini usingeenda? Kwa sababu mimi naamini mzazi akifariki mbao yaani unaweza ukafanya kitu chochote ili uende au ulikuwa umegombana na wazazi ukasema acha tu ajifie ondoka?
Hapana. Yaani ni kujipanga, kwa sababu msiba ulikuja ilikuwa bado nipo kwenye mazingira magumu. Ndio, ndo maana sikuweza kwenda.
Sasa baada ya kuona kwamba hapa nyumbani hapo kwa shoga yako imeshindikana, ukarudi kwa shangazi, shangazi akakuletea mambo ambayo sio, ukaamua sasa kurudi Dar. Baada ya kurudi Dar ulikuwa umejipanga kivingine kuja kujipambania au ulirudi kwa shoga yako?
Yaani nilivyotoka kwa Arusha nikaja Dar es Salaam, ilibidi tu nirudi tena kwa ule shoga yangu kwa sababu ilikuwa sina pa kwenda, sijui naanzia wapi na malizia wapi. Ilibidi tu nikubaliane na huyo shoga yangu nikajiingiza kwenye hilo swala la mambo ya kujiuza.
Kwa hiyo ulivyokuja huku kwa mara ya pili ndo mara ya kwanza ukwenda kujiuza ulikataa, ila mara ya pili ndo kaamua sasa kukubaliana na ile hali halisi kwamba acha ili walo naliwe, acha na mimi kuniingie kwenye kujiuza.
Ndiyo, kwa sababu sikuwa na namna. Ikabidi nimfuate shoga yangu kazi anaifanya.
Kwenye kujiuza ile ndo mara kwa ni ilikuwa ni mara kwa kwanza kujiuza eh?
Ndiyo.
Ndo ile mara kwa kwanza ndo umeingia kwenye hayo masuala ya kujiuza. Hebu nipe experience yako ilikuwaje?
Yaani changamoto ilikuwa ni kubwa mno dadangu. Kwa sababu ile yani mtu anakuja anakufuata kupatania kwanza bei ilikuwa ni changamoto kwangu. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda nikaanza kuwa mzoefu, unaenda na mtu hivyo. Lakini kuna changamoto kubwa sana.
Ndo naingia wewe, ilikuwa yaani changamoto yako kubwa sana ilikuwa ni nini? Ndo kwa sababu kwa kwanza naamini kwamba kila kazi mwanzo unakuwaga ni mgumu sana. Kila kazi mwanzo unakuwaga ni mgumu sana. Nataka kujua ile ndo mara yako ya kwanza shoga yako ndo alikuwa anakutafuta wateja, hiyo ilikuwaje?
Ndiyo, ananitafutia watu.
Anakuletea.
Ndiyo.
Na bei alikuwa anaipanga yeye au wewe?
Kila kitu alikuwa ananielekeza.
Na hela alikuwa anachukua yeye au wewe?
Mimi nachukua, lakini kuna asilimia ambayo natakiwa kumpa.
Ni kama alikuwa anakuuza.
Yeah.
Da, pole sana. Sasa mteja wa kwanza alikufanyia shilingi ngapi?
Sasa hiyo siri ni yetu.
Siri ni yako.
Ndiyo.
Umejiuza baada ya muda gani?
Bado naendelea.
Na maana bado unaendelea kujiuza, umeonogea na hii biashara au vipi?
Sijanogea kwa sababu si ndo, yani hiyo kitu ambayo naona ndo rahisi ya kunipatia mimi pesa. Japo ina changamoto, unaweza ukaenda ukakutana na mtu ukapitia mambo mengi mengi, mara usipewe hela, ndo hivyo. Lakini nikipata kazi ambayo inaeleweka naweza nikafanya pia. Nikaachana na haya mambo.
Lakini Ashura, wewe ni mwanamke mrembo sana kwa kumuonekano, ni mwanamke mzuri sana na haujawahi kupata mwanaume akakwambia mimi Ashura natamani niwachane naye kazi, mimi nataka kukuoa wewe mke, yani wewe wife material?
Wapo lakini hakuna, yani wapo lakini huwezi ukapata mtu ambaye yuko serious. Anaweza akakuambia hivyo lakini na isitimie.
Yaani unajua sawa, wengine wanaweza wanakudanganya tu, ila huyu ambaye anakuja najua lazima awepo ule Ashura, mimi sitaki ufanye kazi na kufungulia biashara, nataka uwe mke wangu. Hajawahi kutokea?
Yaani dadangu, kwenye haya maisha kwanza mimi nishakata tamaa. Yaani mtu atakayekuja kukufuata anasema kwamba una malengo na malengo na wewe. Si, yani naona tu kama ni wale wale. Kwa hiyo naona tu bora niendelee tu na hizi kazi zangu ambazo nazifanya. Mtu ambaye yuko serious ataonyesha kwa vitendo, sio kwa maneno tu.
Na dada yangu, nimekuuliza una muda gani hadi uanze hizi kazi na ni faida gani ambayo ulishawahi kuipata kwenye hii kazi?
Hamna faida yoyote. Ni kupata kula, kulipa kodi na vitu vingine kufanya hivyo.
Umesema hela unayopata wewe ni ya kulipa kodi, tuna matumizi mengine, uje kufungua biashara kupitia hii biashara yako unaifanya?
Hapana. Sina biashara nyingine zaidi ya hii ambayo nafanya mimi.
Okay, dada, najua kwenye biashara yoyote kuna kuwaga na changamoto. Na maana hii biashara umeshaipenda, nataka maana uniambie tukio ambalo ulishawahi kukukuta hadi mwenyewe ukajichukia, ukatamani yani ndo ukate kabisa tamaa na maisha. Ni tukio gani ambalo ulishawahi kukukuta?
Yaani tukio ambalo limenikuta, kuna huyo mkaka mmoja huyo. Yaani aliniaminisha kwamba ananipenda na mimi nikamwamini. Siku tukawa tunawasiliana, akanitoa out. Tukafurahia, tukanywa, tukala. Baadaye akaanza kuniambia, Ashura, mimi unajua mimi nakupenda na malengo na wewe, naomba niambie bajeti yako kwa mwezi unatumia shilingi ngapi. Nikampa bajeti yangu, akaniambia basi sawa, subiri mara moja. Alivyotoka hapo akarudi, nashangaa ananijia na vidume wanne.
Okay, niambie ilikuwa kwaje ndio unaona sasa lile tukio ndo da umekuja na vidume wanne. Wewe kwenye akili yako ni kitu gani ambacho kilikujia?
Mimi sikushtuka sana kwa sababu nilijua labda ni mabesti zake. Lakini cha ajabu yani sikumuelewa, yani wale wanaume waliokuja wakataka kunifanyia kitendo kibaya, nikamwambia wai, kwa nini unafanya hivyo?
Pole sana dada, pole sana, ni changamoto ya maisha. Na iliendelea vipi sasa? Walikufanyia kitendo ambacho ulikuwa wamekizamilia au ilikuwaje? Ulipiga makelele, yani action yako ilikuwaje?
Yani pale nilipopelekwa nilipiga makelele sana. Yani akaniambia wewe piga makelele uwezavyo, hakuna mtu anayesikia. Nilipiga ukunga, huu naombeni msaada, hakuna mtu anayesikia kwa sababu tulikuwa juu ya gorofa. Hakuna mtu alosikia. Mimi kabidi nirizie tu wafanye, kwa sababu ukianza kutumia nguvu sijui kuvutana na wanaume sijui hivi kwenda huku kwenda huku, ikabidi tu nirizike, wafanye chochote wanachokitaka, ili waniache niondoke.
Wanaume wanne
Ndio.
na alikuwa ni watano.
Yeah.
Dai sei, sasa baada ya kufanya mambo yao walikuwa wanataka wakaondoka, wewe ulikuwa kwenye hali gani?
Nilibaki tu kulia kwa sababu haina jinsi.
Maana ulipoteza fahamu.
Yaani dadangu, yani nilibaki tu kudua, yani kama yani nilibaki tu kudua kwa sababu ilikuwa sielewi nafanya nini, na alipomaliza kufanya hicho kitendo niliachwa pale, sikupewa hata nauli wala, nikabidi sasa mimi nipige simu nije nifuatwe pale niondoke. Nauli nilienda kulipia nyumbani.
Na wahudumu wa hiyo hoteli hawakuwepo?
Nimekwambia yani napiga yowe hakuna mtu anayenisikia.
Maana ile tukio walikuwa wamelipanga na wahudumu wa hoteli. Mimi najua kwamba fujo ikitokea hotelini kuna wale wahudumu, kuna walinzi, hadi wapite pale getini waje kufanyia fujo. Ina maana kwamba walipanga na wao waliwapa kitu kidogo.
Hapo siwezi kujua. Siwezi kujua kabisa kwa sababu hapo nilipopiga yowe baadaye nikaja nikaona kama najizalilisha tu mwenyewe. Kwa hiyo nikasema acha, kwa sababu walikuwa wameshadhamiria, nikasema acha tu atimize lengo lake ambalo alikuwa analihitaji.
Okay, baada ya hapo sasa umesema ulichukua maamuzi ya kuchukua boda ukaenda kulipia nauli nyumbani, ulifanya jitihada zozote za kumtafuta yeye au ilikuwaje?
Namtafuta nampatia wapi? Ndio unajua sisi wenyewe tukiwa mtaani unatongozwa na watu wengi, hujui anatoka wapi, hujui huyu anatoka wapi. Kwa hiyo hivyo.
Siku unaweza kuingiza shilingi ngapi?
Yaani mimi matumizi yangu kwa siku alafu sijui hata natumia kiasi gani cha pesa, kwa sababu mimi na matumizi makubwa mno, ndo maana yani.
Ni kitu gani ambacho wewe kinakumalizia hela yako?
Napenda urembo, napenda kula vizuri, napenda kuvaa nipendeze hivyo.
Dada, naamini katika kazi yako kuna kuwa na wadada warembo sana, na ukiangalia ni mrembo hivi, hakuna kuoneana wivu kwamba huyu kanizidi katoka na danga hili na hela nikamroge na vitu kama hivyo, hakuna?
Changamoto zipo kibao, kuna wivu, tunagombana hivyo. Kwa hiyo inatakiwa mtu tu uwe na moyo na uvumilivu kupambana pia.
Ushagombana na shoga yako kisa bwana?
Ndiyo, tunagombana lakini mwisho wa siku tunaelewana.
Dadangu, kitu cha kuambia mashabiki wa Didas TV wanaokuangalia sasa hivi ni kitu gani ambacho unaweza kuambia? Una dakika mbili za kuongea na mashabiki wa Didas TV.
Jamani, mimi nachotaka kuambia kwamba hizi kazi tunafanya sio kwa kupenda, ila tu ni kwa sababu ya maisha ambayo tunayoyapitia. Hicho tu. Lakini ambao mnayeniangalia kwa sasa hivi siwashauri mfanye, lakini ni wewe mwenyewe utakavyoona na maisha yako na unavyoyaishi hivyo.
Okay, dada Ashura hapa anakuambia bwana mtazamaji wa Didas TV, hakushauri ukafanya kama wewe ni binti, hakushauri ukafanya hizi kazi kwa sababu kazi zina changamoto nyingi. Vile vile kuna magonjwa hapa dada Ashura amesahau kuyaongelea kwamba kuna magonjwa zina jamani. Kwa unavyofanya hizi kazi ni kama umejiriski wewe mwenyewe, afya yako umejikataa kabisa. Kwa mtazamaji wa Didas TV usije ukajaribu. Vile vile dada hapa ametuelezea amekutana na vitu vingi sana, amepigwa, amejeruhiwa. Kwa hiyo ni changamoto ambazo zinapatikana kwenye kazi. Jamani, mimi nikwambie tu usitoke hapa kwenye channel ya Didas TV, usisahau kusubscribe. Ukitaka kunipata mimi nenda pale TikTok andika official_Liz namba 2, fanya kunifollow, utakuwa umetisha kinoma noma.